Sasa leo mimi nitamuuliza vizuri ndugu yangu.
Ndio.
Ngoja tuone. Akhi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu?
Salama, tukwema kabisa.
Kwema, vipi hali zenu?
Ah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia kwa ujumla?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Naam, naona ujio huu sio bure.
Bwana, naomba kwanza nikae.
Karibuni, karibuni, ahlan, samanini, karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Naam.
Bwana akhi, nimekuja nina jambo kidogo naomba unijuze.
Ndio. Sawa sawa.
Hivi ni ipi hukumu ya mzinifu?
Kwanza kabisa ikhwani, napenda kujusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kuepukana na matendo machafu ambayo yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Tutambue kuwa zinaa ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza.
Sawa sawa.
Tukija katika suala lenu, nini hukumu ya mzinifu?
Naam.
Kiukweli ndugu zanguni katika imani, mimi sina elimu nalo. Kwa sababu gani? Sijapitia pitia nikajua nini hukumu yake. Basi mimi nawashauri, mimi na ninyi twende kwa shekhe wetu tukamuulize nini hukumu ya mzinifu ili apate kutujuza.
Naam. Sawa sawa.
Na pia natumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu pamoja na kuunasihi umma mzima bikamiliha. Wanapokuijia watu kuuliza suali ambalo ni suali la kisheria, suali ambalo linahitaji dalili pamoja na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusijibu kwa kukurupuka, tusijibu kwa matamanio yetu sisi. Ni bora kama haujui ukasema sijui kuliko kuwadanganya watu, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule mwenye kuzusha jambo la ambalo halipo katika Uislamu, hakika siku ya Kiyama atakuja kurudishiwa jambo lake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kama haujui, waambie watu sijui, wakaulize sehemu nyingine. Mimi na ndugu zangu hapa hatujui hukumu ya mzinifu, lakini tunaenda kumuuliza shekhe wetu ili tupate kujua. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.